Leo naweza kusema kwamba ni miongoni mwa kijana ambaye nimebahatika kwa sababu nimekutana na mrembo wa Yesu. Aga.
Yes, mrembo wa Yesu in the building.
Hivi kwa nini mrembo wa Yesu? Yani ilikuwaje kwaje mpaka tukalipa ili jina?
Kwa watu ambao ni Wakatoliki wanafahamu kuna kitu kinaitwa utoto wa Yesu. Yes, so kutoka pale nilivyokuja kwenye mambo ya urembo, kwenye tasnia ya urembo, kwenye mambo ya umisi, after kumaliza pale nikaamua nijiite mrembo wa Yesu. Just like that.
Eh, bana tuna vibe, inaonekana kama ni siku ambayo tulikuwa tukilala tunaiota fulani.
Oh, yes, obviously. Kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kuwepo kwenye Zikomo Awards and I just hope kwa sababu tushinde. So yeah, afu leo wamekuja nyumbani kabisa, so we have to show up.
Mara ya kwanza nawe upo.
Absolutely, absolutely.
2025 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako? Kwa sababu miongoni mwa Gen Z, sijui niseme hivyo, ambao wanafanya kazi nzuri.
Ulisi mimi ni millennial.
Gen Z ambao wamefanya kazi nzuri sana, Priska, wewe na wewe upo. 2025 ulikuwa ni mwaka wa aina gani?
Kiukweli 2025 ilikuwa mwaka wa baraka sana kwangu, mwaka wa kujifunza pia na kutengeneza njia nzuri kwa ajili ya watu wengine ambao wananitazama mimi. So naweza nikasema nimefanya kazi na brand nyingi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata tuzo karibia mbili sasa hivi ya Swahili Fashion, Gen Z Stylist of the Year na pia East Africa nimeshinda kama the best influencer. So all in all nasema ni mwaka mzuri sana sana.
Kwa upande wa uigizaji vipi? Mambo yaliendaje?
Mambo yanaenda kama hivyo. Eh.
Na mipango kwa mwakani ipoje sasa? Wewe ulikuwa unatamani upewe ucheze, lakini kwa bahati mbaya haukupewa kucheza.
Kwenye jua kali au?
Eh, kokote tu, yani tangia uanze kuigiza.
Kweli natamani nicheze Uswahilini. Unajua yale mambo ya hivi eh.
Kitu tayari.
Ndo unataka sasa, ili uweze kuwa msanii mzuri uweze kucheza kila sehemu, kila character. So I wish nipate character ya Uswahilini. Mimi nimekulia Mabibo lakini.
Kumbe?
Yes.
Sure.
Mambo ya nayaweza.